Waandishi wa habari wana wajibu wa kuilinda kwa kuitumia vyema lugha ya Kiswahili ili isitoweshwe, hali itakayorudisha hadhi ya lugha hiyo katika jamii. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mafunzo ya matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili kwa waandishi wa habari, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za siku ya Kiswahili, naibu waziri wa habari, utamaduni, utalii na michezo, Mheshimiwa Chum Kombo Khamis amesema.
Nimeelezwa kuwa kauli mbiu ya sherehe ya siku ya Kiswahili mwaka huu ni Kiswahili ni nyenzo ya kulinda na kuhifadhi utamaduni. Kauli hii ina maana ya kuwa tukitumie Kiswahili tulinde na tuhifadhi utamaduni wetu.
Akiwasilisha mada ya Kiswahili ni nyenzo ya kutoa na kupokea habari, mkuu wa chuo cha uandishi wa habari Zanzibar Chande Omar Omar amesema ni vyema kwa waandishi wa habari kuwa makini katika matumizi ya lugha ili kuweza kufikisha taarifa sahihi kwa jamii.
Mnatumia maneno ya udaku, mipasho na nini, hiyo mmeingia katika nyanja nyingine. Sasa hivi teknolojia imetuingiza katika hizo call in simu zile, huko ndo sana tunakuta huo utumiaji wa lugha zisizo rasmi. Tutakuta baadaye matatizo yake ni nini katika call ins, kwa sababu wewe huwezi kumdhibiti yule ambaye yupo huko anayepiga simu, unaongea naye kwa simu.
Nao washiriki wa mkutano huo wamesema kuzingatiwa kwa matumizi sahihi ya lugha miongoni mwa vyombo vya habari na kujikita katika utoaji taarifa kibiashara zaidi ndiko kunakosababisha Kiswahili kuporomoka.
Kiusahihi mpaka sasa hivi tatizo lipo kwa vyombo vya habari baadhi ambavyo wanatumia vibaya matumizi ya lugha ya Kiswahili pale wanapofikisha taarifa zao kwa jamii.
Kwa hiyo sasa nimejikuta sasa hivi nimeweza kujua ni jinsi gani naweza kutumia maneno ya Kiswahili kifasaha kabisa kuliko ambavyo nilikuwa nikitumia awali.
Nikiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.